Shirika la Maendeleo la Taifa NDC linatarajia kuanzisha vituo vinane vya kuunganisha matrekta katika kanda mbalimbali nchini ili kusogeza huduma karibu na wateja. Meneja mradi wa kuunganisha trekta za Urus Tamko kutoka NDC, Mhandisi Adam Mbura, amesema vituo hivyo vitakuwa vinauza matrekta, vipuri pamoja na kutoa ushauri wa kifundi kwa wateja wake. Akizungumza mara baada ya kutembelea mradi huo uliopo mjini Kibaha mkoani Pwani, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ameahidi kuwa serikali itafanyia kazi maombi ya NDC ya kuajiri zaidi ya wafanyakazi 90.
Hivyo vitu tumeshavifikiria na ni vitu vya mwanzo, tulishaenda na tumeshajua mahali gani patakaa hivyo vituo na vifaa hivyo vya hivyo vituo vyote vimekuja, baadhi viko hapa, ni kiasi cha kuvisambaza na tujue kwamba nani anasimamia kule.
Safi. Uwepo wa kiwanda hiki sio tu kinatupa ajira ya vijana wetu ambao ni vijana wadogo kabisa, lakini kubwa zaidi mimi ni namna ya kuharakisha mabadiliko ya kilimo. Tunaimba sasa uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda sasa tumepata, hiki ni kiwanda lakini ambacho kina uhusiano wa moja kwa moja na kilimo.